Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi, mbunge wa Malinyi, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi. Naomba swali langu 231 lipatiwe majibu na serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mary Masanja, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi, mbunge wa Malinyi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Jeshi la Uhifadhi wa Wanyamapori na Misitu, The Wildlife and Forest Conservation Service, lilianzishwa kwa mujibu wa kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Uhifadhi wa Wanyamapori sura ya 283. Mheshimiwa Spika, utendaji wa taasisi zinazounda jeshi hilo upo chini ya kamishna wa uhifadhi wa kila taasisi, nao watakuwa ndio makamanda wa taasisi zao. Muundo wa Jeshi la Uhifadhi unaotumika kwa sasa unafanya kazi vizuri. Endapo kutabainika kuwa na changamoto katika kutekeleza mfumo huo, serikali itafanya marejeo ya sheria ya wanyamapori ili kuwezesha kuwa na kamishna jenerali wa Jeshi la Uhifadhi Wanyamapori na Misitu.
Mheshimiwa Antipas Mgungusi, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Ni standard ya kawaida kwa taasisi zote za serikali, lakini hasa majeshi, kuwa na kiongozi mkuu wa taasisi husika kwa ajili ya chain of command. Lakini jeshi la uhifadhi halina kiongozi mkuu, kwa maana division zile TFS, TAWA, TANAPA, kila mtu anaoperate mwenyewe anavyoona inafaa. Sasa ikitokea viongozi wakuu wa nchi wanataka kuongea na majeshi, wao jeshi la uhifadhi wanampeleka nani kuwakilisha? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Waziri amejibu kwamba wakiona changamoto watapelekea mchakato wa kupata kamishna kubadilisha sheria. Anataka aone changamoto gani ili aone sasa kuna uhitaji wa kuwa na kamishna general wa jeshi la uhifadhi. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Antipas Mgungusi, mbunge wa Malinyi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimeeleza kwenye jibu la msingi ni kwamba taasisi hizi zina majukumu tofauti. Ukiangalia utekelezaji wa majukumu yao unaendana sambamba na namna ambavyo majeshi haya yameundwa. Kwa mfano kwenye taasisi ya TANAPA na Ngorongoro, taasisi hizi zina baadhi ya vitu ambavyo vinaruhusiwa kutumika, lakini kuna baadhi ya taasisi ambazo zinazuia kama TAWA na TFS. Kwa mfano kwenye upande wa TAWA na TFS tunaruhusu masuala ya uvunaji na uwindaji wa kitalii. Kwa hiyo utaangalia yale majukumu yenyewe ya taasisi yanatofautiana. Kwa hiyo kila kamishna wa uhifadhi anatekeleza majukumu kulingana na muundo wa taasisi husika. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaona bado wanafanya kazi vizuri na wote wanaripoti kwa katibu mkuu. Kwa hiyo mkuu wa nchi anapotaka kuzungumza na majeshi haya anazungumza na katibu mkuu ambaye ndo msemaji wa wizara kwa upande wa utendaji. Kwenye upande wa maoni yake tunayapokea, na pale ambapo tutaona kwamba kuna uhitaji sasa wa kuunda jeshi ambalo litakuwa na mwakilishi ambaye ni kamishna jenerali, basi tutafanya hivyo na tutapitia kanuni zetu ili tuendane sambamba na majeshi yaliyopo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.